Mtazamaji wa DTV, hawa ndo wahitimu wa Qur'ani, mabinti ambao wako wanatoka katika mikoa mbalimbali. Asilimia nyingi ya mabinti ambao wako katika hiki kituo cha watoto yatima ni wa kutoka mikoa mbalimbali, lakini Dar es Salaam unakuta ni wachache sana. Hata leo kwenye kuhitimu umemwona wa Dar es Salaam alikuwa ni mmoja tu. Upande wangu wa kulia kuna binti hapo namuona, lakini pia katikati kuna binti, lakini pia upande mwingine kuna binti. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasanati Muhajirina.
Leo umehitimu.
Naam.
Siku ya leo unaizungumziaje kwako?
Ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na najisikia furaha sana kwa sababu katika masomo waga kuna changamoto nyingi sana, saa nyingine unakata tamaa sana bana, mimi naishia hapa siendelee tena kusoma, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka akaniwezesha mimi kumaliza hichi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani nina furaha kubwa sana alhamdulillah.
Ni kitu gani leo kimekuvutia sana baada ya kuona watu waliokuja hapa? Ni kitu gani unasema hiki leo kimenivutia na inakuwa kumbukumbu kwenye maisha yangu?
Kilichonivutia kwa siku ya leo yaani watu kutusupport, wala sikutegemea kwamba kutakuja watu, kwa sababu hapa ni muda mrefu nimefanya sherehe kama hii ya mahafidh. Kwa hiyo sikutegemea kama kutakuja watu wengi namna hii. Yaani nimefurahi na nimejisikia faraja alhamdulillah.
Unatokea mkoa gani?
Natokea mkoa wa Bukoba.
Bukoba.
Naam.
Una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Miaka 19. Kuna mabinti kama wana miaka 19 lakini hawajui chochote. Ushauri wako ni nini kwa mabinti wote?
Mimi na ushauri wangu kwa mabinti wenzangu wawe na juhudi za kutafuta kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi ukakaa tu hivi elimu ikakufuata, au ukawa unajihusisha na mambo ya maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, afu eti atokee tu, yani eti umetulia tu hivi mtu tu aje kukwambia dada unakosea. Inabidi wewe ujiweke katika nini? Ujiweke katika utayari wa kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakusogezea vile unavyotaka wewe. Lakini ukizama katika maasi ya Allah hatakuachia huko na kwenda, utapotelea huko. Lakini ukijitahidi kumsogelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo anavyozidi kuleta msaada wako. Kwa mabinti wenzangu, wawe karibu na Allah. Mambo mengine ambayo yatakuwa ni magumu yatakuwa ni mepesi, na kama kuna mtu anahitaji kujiunga na sisi, hata kama sio kituo hichi ni kituo chingine, yani awe karibu na Allah, yani awe na hamu kwanza kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Allah atamfungulia kifua chake na atamfungulia njia za kuweza kupitia kupata kitabu chake. Alhamdulillah.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Sadiki Abdallah.
Unatokea wapi?
Kondoa.
Wapi?
Kondoa.
Kondoa.
Naam.
Siku ya leo unaizungumziaje kwako?
Kwa siku ya leo alhamdulillah nimejisikia furaha kwa sababu nimehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nimepitia changamoto nyingi. Kwa siku ya leo nimejisikia furaha baada ya kuhitimu alhamdulillah. Asante.
Neno lako kwa watu wote wanaokutazama hapa, nadhani kwako mabinti kama wewe wanakutazama, unawaambia nini?
Nachoambia mimi inabidi wapambane ili waje kujifunza Qur'ani. Mwenyezi Mungu atawafungulia mambo yao. Alhamdulillah.
Future yako ni nini? Malengo yako ni nini haswa?
Malengo yangu natafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aweze kuniridhia na pia niende nikafundishe wenzangu.
Unatamani nawe kuja kwenda kuwafundisha wenzako Qur'an?
Ndio dada.
Asa, Mungu akusimamie. Sawa eh?
Alhamdulillah.
Aya, asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ilham Jabir Muhammad.
Unatokea wapi?
Natokea hapa Dar es Salaam.
Au wewe ni wa Dar es Salaam?
Naam.
Wa Dar es Salaam ulikuwa ni mtu wa pekee sana na ulikuwepo ni huyu mmoja tu. Nini kilikusukuma ukasema mimi sasa naenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Kwa kweli kilichonisukuma kwamba naenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ni yani nimependa kusoma kitabu ili niweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Naam.
Na katika masomo yako nini ambacho unaona kimekufundisha na kimekupa ujasiri sana?
Ambavyo vimenifundisha ni vingi, yani nikisema nivitaje havitoweza kuishi. Naam.
Siku ya leo unaizungumziaje kwako?
Kwa kweli siku ya leo ilikuwa nzuri kwa sababu hatukutegemea kwamba ingeweza kuwa hivi.
Ukutegemea kama inaweza kuwa kama hivi.
Naam.
Ombi lako au neno lako kwa watu wote wanaokutazama hapa ni nini?
Ombi langu ama neno ni kwamba wasichana ambao wapo nje kama sisi wapate moyo wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naam.
Una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Miaka 20.
Naam.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu akusimamie, sawa.
Allahumma amina, tusimamie sote.
Mtazamaji wa DTV, hawa ni mabinti ambao nilikuwa naongea nao na hawa ni wahitimu leo. Leo wamehitimu, tutegemee kesho na kesho kutwa na wenyewe kuwa walimu kwa mabinti wenzao. Nadhani mtaani kuna mabinti wengi wamemsahau Mwenyezi Mungu, lakini hawa watakuwa walimu wazuri kwa ajili ya kuwafundisha mabinti wenzao. Ndio nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka.
Takbir. Jamila Hamisi Yunus. Jamila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم